Karibu mtazamaji, tunapokuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka dimba la Botswana National Stadium, ikiwa ni mtanange wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ikiwa leo hii mnyama Simba Sport Club akiwa amealikwa na JWANENG Galaxy huko nchini Botswana. Ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambapo leo hii mnyama Simba Sport Club ataanza kutupa karata yake ya kwanza ugenini katika mbio za kusaka ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, akiwa amealikwa na JWANENG Galaxy ya huko nchini Botswana. Mchezo huu utapigwa katika dimba la Botswana National Stadium. Mtazamaji, ningependa kukutanabaisha kwamba usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kwanza kabisa kupata taarifa mpya kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Na kabla ya kukuletea matangazo haya moja kwa moja ni kupitisha katika uchambuzi, tuone wana yapi ya kusema wachambuzi nguli kutoka Wasafi FM na wana nini cha kusema kwa upande wa viongozi wa Simba Sport Club kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo.
Hawa jamaa wanaonekana wamekuwa founded 2014. 2015 wamepanda daraja Botswana. Na tangu wamepanda daraja 2015 wamechukua vikombe, FA Cup yao wamechukua mara mbili na tayari ni mabingwa 2019, 2020 katika ligi ya Botswana na wameshamaliza nyuma ya Township Rollers msimu wa nyuma yake mara moja. Kwa hiyo wanaonekana ni timu ambayo iko competitive na walishawahi kushiriki CAF Confederation baada ya kufuzu kutokea kwenye hatua hizo za mchujo. Kwa hiyo wanaonekana ni watu ambao hawajaanza muda mrefu lakini wako organized.
Kwa takwimu hizo tu inakupa picha halisi kwamba ni timu ya namna gani.
Yes, wako organized.
Na Mkula, ukiwatazama katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2020-2021, na wana bahati sana kukutana na timu ambazo ni bora, zina vikosi vipana. Walikutana na Mamelodi Sundowns, walifungwa goli 2-0 wakiwa uwanja wa nyumbani, lakini wakaja kufungwa goli 3-1 nao ugenini.
Ugenini.
Na msimu huu sasa, msimu wa 21 mwezi Februari walicheza na Orlando Pirates, walifungwa 3-0 mechi ya ugenini wakafungwa 1-0. Na kabla ya kukutana na Simba walianzia hatua ya awali, walicheza na DFC 8 na uwanja wa nyumbani walishinda goli 2-0 na ugenini wakafungwa 1-0.
Yep. Kwa hiyo ni timu ambayo rekodi zake sio mbaya mkongwe, kwa hiyo nadhani Simba inabidi waende kwa tahadhari.
Ukiwa uwanjani, Simba tayari ni timu kubwa na jinsi game itakavyoanza unajua ndani ya dakika 15 au ndani ya dakika 20 mpinzani wako ni mtu wa namna gani, sababu lazima umsome, na ukiwa mwalimu na benchi la ufundi unajua mpinzani wako ni namna gani. Kwa hiyo unabadilika kadri mechi inavyokwenda, kwa sababu inatokea mara nyingi sana unacheza na opponent ambaye humjui. Ikiwa ni timu kubwa labda inatoka taifa kubwa labda North na kwingineko, makocha wengi wanaamini katika kusit back kwanza kidogo, kuabsorb mashambulizi na kuanza kutengeneza hizo plan. Huyu Gomez anakuwa na ujeuri sana, anacheza aina yake ya mpira bila kujali opponent. Ni kitu ambacho imesemwa sana kwamba ilimcost mechi ya Kaizer. Sijui approach yake itakuwa vipi atakapoambiwa hii timu ni ya Botswana, taifa ambalo ni dogo kisoka kulinganisha hata na South Africa. Kama ataamua kuriski, itategemea nadhani vile vile na atakavyoona nguvu ya mpinzani wake katika dakika za mwanzo wa mchezo. Lakini duniani kote tunajua kabisa kwamba mtu akiwa kwake lazima unampa kwanza heshima, alafu baadaye unali approach game kutokana na kugundua kumbe hawa ni wepesi. Lakini sio unaenda tu unafunguka alafu hujui strength za opponent. Kwa hiyo hiyo hatari ipo, lakini kabla hata kipindi cha kwanza kijamalizika, kama kocha ana uelewa mkubwa na benchi la ufundi lina uelewa, tayari anakuwa amekwisha msoma mpinzani wake. Na hata individuals, mchezaji mmoja mmoja wa opponent, unajua da huyu jamaa anampa shida sana, labda Shabalala ana kasi ana nini. Kwa hiyo okay, double center wangu mmoja egemea sana kule upande wa kumsaidia Shabalala. Yaani unaanza kugundua tabia za mchezaji mmoja mmoja, achilia za timu.
Kuna msimu ambao Simba walienda kuanza, walikuwa wamejiandaa sana, walikuwa na confidence sana kwamba this season plan yetu, target yetu, kwa maneno ya aliyokuwa msemaji wao wakati huo Haji Manara, kwamba target yetu this season ni semi final. Alafu walivyoenda wakaenda wakapigwa mapema sana. Naamini walijifunza. Tahadhari gani ambayo Simba wanapaswa kuichukua, Job, ili kuepuka kile ambacho kilitokea katika msimu ambao nimeuelezea?
Ilikuwa ni msimu ambao alitolewa na UD Songo.
Yes.
Kwanza niwasifie kwa kuwa na malengo makubwa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lazima uwape sifa kwa kuanza kuwaza malengo makubwa. Of course kwa performance ya Simba kwenye klabu bingwa hivi karibuni inawaruhusu wao kufikiria makubwa kwenye Michuano ile kama ameshafika quarter finals mara mbili, why, kwa nini usiote ndoto ya kucheza nusu finali, pengine na finali kabisa? Nani alifahamu kama Kaizer angecheza finali msimu ulioisha? Alikuwa na muda mrefu tu hamna anachokifanya kwenye klabu bingwa Afrika, lakini out of nowhere yuko kwenye finali. Kwa hiyo Simba naye anaweza akaota hivyo kwa sababu ameshafika robo finali mara mbili. Kwa hiyo ni one step tu ndo ambayo alikuwa ameshindwa kumfanya afike kwenye nusu finali. Na hata msimu uliopita kilichomzuia kufika huko pia ilikuwa ni almost magoli mawili tu. Magoli mawili tu, kwa sababu kule ilipigwa 4 kukaja kashinda 3. Kwa angepata la tatu angepata na la 4, maana yake alikuwa na haki ya kudream hivyo.
Yeah.
Kujifunza nadhani atakuwa amejifunza, lakini namna gani atafikia malengo hayo, hiyo ni another issue. Mimi huwaga naamini kwamba cha kwanza inategemea na group utakalopangwa, ndio inaweza njia. Unajua tournaments ambazo zina njia bwana, mara nyingi inategemea na namna ambavyo inakuangukia. Ni kama vile ambavyo Uingereza njia ya kwenda Euro finali ilivyomwangukia au njia ya kwenda finali ya World Cup ilivyomwangukia. Kwa that's how it is. Inategemea na Simba ataangukia kwenye njia gani.